Kituo cha Uwekezaji kupitia kituo cha Mahala Pamoja One Stop Facilitation Center tutakuwa tayari kuwasaidia Watanzania wote wanaotaka kunufaika na fursa zitakazotokana na AFCON. Mimi na wenzangu tumetambua fursa za karibu na za haraka sita. Fursa ya kwanza, ujenzi wa viwanja vya michezo. Mawasilisho utakayosikia leo utaona ni kwa namna gani kuna unafuu katika ujenzi wa viwanja vya michezo. Na niombe wale walioko hapa leo, timu yoyote inayoshiriki ligi kuu isifike mwaka 2027 kabla haijajenga uwanja wa kisasa. Niwape hiyo challenge wadau wa michezo, na tutaeleza fursa hapa ambazo zinatokana na kituo cha uwekezaji zinazoweza kukusaidia kujenga viwanja. Ni aibu leo mechi zetu zinachezwa mchana peke yake, wakati duniani kote watu wakitoka kazini ndio wanaenda kuangalia mpira. Mnatunyima fursa sisi watumishi wa serikali na wengine tunaofanya kazi kwenda kushabikia mpira. Ujenzi wa viwanja vya michezo unawezekana. Chuma za kujenga viwanja vya michezo prefabricated steel zimetolewa ushuru kama si kwa 75% ni kwa 100%. Hakuna sababu ya kwa nini viwanja vya michezo havijengwi nchini. Fursa ya pili, mahoteli. 100% ya bidhaa zilizoko ndani ya chumba cha hoteli, vitanda, television, friji, mashuka, mapazia, viti, vikombe, sahani, vijiko vimeondolewa kodi kwa 100%. Hakuna sababu kwa nini hakuna hoteli. Migahawa, viwanda vinavyosindika vyakula, viwanda vya kutengeneza jezi, za kutengeneza vifaa vya michezo. Mashine hizi za viwanda zimeondolewa ushuru kwa 100%. Uchukuzi, wale watakaokuwa kwenye utalii, wenzetu wa utalii watasema hapa yale magari ambayo yako kwenye sekta ya utalii. Na mwisho kabisa, madini. Ni kweli kwamba watalii wengi wanaoenda kutembelea nchi mbalimbali huwa wanapenda kununua zawadi, vito, pete, hereni kama kumbukumbu ya ile nchi walioenda kutembelea. Wageni kwa wastani ambao huwa wanatembelea nchi yoyote ambayo inakuwa mwenyeji wa AFCON ni takriban watu milioni 1.5 hadi milioni 2. Na hii ni kwa michuano miwili iliyopita kwa wenzetu wa Cote d'Ivoire na kabla ya hapo. Watalii milioni 2 kwenye michuano ya mwezi mmoja ni sawa na watalii tunaowapata Tanzania kwa mwaka mzima. Watalii milioni 2 tutakaowapata ndani ya mwezi mmoja ni sawa na watalii tunaowapata Tanzania kwa mwaka mzima. Kwa hiyo huo ndio ukubwa wa fursa ambao tunao. Tukipiga hesabu za kawaida, wale wenzetu wa sekta ya utalii wanafahamu kwamba mtalii anayekuja nchini kwa wastani huwa anatumia shilingi ngapi kwa siku? Dola 100, dola 200, dola 300. Kwa watu milioni 1.5 inaweza ikawa ni fursa ya kiasi gani? Haya yanaendana na juhudi ambazo Mheshimiwa Rais alizifanya kupitia programu maalum ya Royal Tour inayolenga kufungua nchi kuvutia utalii, hasa katika vivutio mbalimbali na vya kipekee ambavyo vinatoka kwenye nchi yetu. Kwa hiyo fursa hii si ya michezo peke yake, bali ni fursa ya utalii, ni fursa ya kwenye viwanda, ni fursa ya sekta ya ukarimu.
Nikishukuru Kituo cha Uwekezaji TIC walioratibu mkutano huu kwa kuwa na jicho angavu la kimkakati kuona fursa zinazotokana na nchi yetu kwa mwenyeji wa AFCON na kufanya uamuzi wa kuwakutanisha wadau kwa lengo za kuzielewa na kuchukua hatua za kimkakati. Hongereni sana TIC kama nilivyosema kwa kuitisha kikao hiki katika wakati huu mwafaka. Nimewaambia kuhusu program za ujenzi wa viwanja. Pale Arusha tunajenga eneo moja linaitwa Olmot, na hivi ninavyozungumza mkandarasi yupo site. Lile eneo halina hoteli. Arusha yenyewe inazo hoteli nyingi, lakini lile eneo la kuzunguka uwanja, mkurugenzi wa jiji la Arusha ametenga viwanja 14 vya hoteli kwenye lile eneo. Kazi kwenu wadau. Angalie AFCON kwa maana ya zile tarehe za mashindano.
Tuiangalie AFCON kabla ya michuano, tuiangalie AFCON wakati wa michuano, tuiangalie AFCON baada ya michuano. Nataka kuambia wizara yetu inapokea ujumbe wa waziri na wataalamu wake kutoka Wizara ya Michezo, Utamaduni na Sanaa, sababu kwenye AFCON wamewekeza, sasa wanahitaji uwekezaji wao uendelee kuleta manufaa kwa nchi yao baada ya AFCON kufanyika. Kwa hiyo wanatengeneza uhusiano na nchi mbalimbali ili tuone namna gani tutakavyohusiana. Maana yake ni nini? Kuna maisha baada ya AFCON. Kwa hiyo unapofanya uwekezaji wako usiangalie kwa tarehe zile tu za AFCON. Mtu akasema kwa nini nijenge hoteli ya bilioni 10 wakati nitafanya biashara pengine ya milioni 200, 300, 400 au bilioni 1 wakati wa AFCON. Pale tunapojenga uwanja wa mpira Arusha, pale tunatengeneza mji mpya, tena mji wa kisasa. Tutapeleka barabara, tutapeleka kila huduma inayotakiwa.